Taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba mazungumzo dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024/25 yaliendelezwa hii leo kwenye mtandao wa X siku nzima, huku zaidi ya watu 50,000 wakikusanyika na kudai kufichuliwa kwa waliokamatwa kufuatia maandamano hayo. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nayo yamekashifu vikali kukamatwa kwa wanamitandao.
Mchana kutwa mazungumzo kuhusu mswada wa fedha uliopitishwa kwa awamu ya pili kwenye mtandao wa X yalisheheni, waliohusika wakiwa zaidi ya 50,000, mojawapo ya mazungumzo makubwa zaidi katika bara la Afrika.
Him with anything, let them forward a charge sheet for it. We just need Billy released unconditionally and in record time.
Na kilichowakera waliozungumza ni kukamatwa kwa mwanabloga Billy ambaye kwenye mtandao huu hutambuliwa kama Crazy Nairobian.
Go of Billy unconditionally. We need Billy released. Billy has done no crime.
And it shouldn't even be a request, it is a demand that he be released, because an insult cannot put you in danger in the manner that he has been endangered. So that ought to be the first thing that we begin with today.
Inadaiwa kuwa alikamatwa na kufichwa mahali pasipojulikana. Kisa na maana cha kukamatwa kwake ikiwa ni kutusiana mtandaoni. Mashirika yanayotetea haki za binadamu nayo yakijitokeza kushutumu kukamatwa kwa wanamitandao hao. Wakati mmoja waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alijiunga katika mazungumzo hayo, ila alikabiliwa na maswali kuhusu aliko Billy.
Yake imekuwa confiscated, so we need you to tell us where is Crazy Nairobian. We're already asking for your help. That is what That's why you're here.
Thank you.
We're asking for your help.
I have heard you. I've heard you, and I'll pass the message to the relevant authorities.
Asante sana.
Walioanzisha mazungumzo hayo wakikashifu waliopitisha mswada huo vikali.
After we are done with rejecting this finance bill, we need to come up with a blueprint of agenda that we will push forward so that our guys, our young people can get jobs, our young people can get opportunities to invest in the people who are interested to invest can find an easy way to work through, to work with. At the end of the day, this country doesn't have a spare part. This country depends on us fully.
Tume ya Kimataifa ya Wanasheria imetoa wito kwa DCI na Inspekta Jenerali wa Polisi kufichua mara moja waliko watu wote waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.